Akanileta kama hapo chini kwa, akaniambia unaona wale ndugu zako wale, nenda pale.
Mm.
Kwa mimi nilivyokwenda kweli ndugu zangu wengine nawafahamu, wengine siwafahamu. Ah, vipi bwana Chenjadi?
Mm.
Ah, poa, mambo vipi, clean nini vipi? Ah, poa, karibu. Ah, poa, umekuja vipi? Nikamwambia bwana, nimekuja na meli ile pale. Shali besi ya mafuta inaonekana mkika ufukweni, na sisi tunaishi kama hapo bahari ile pale, sisi tunaishi kama hapo ufukweni kule, au hivyo.
Mm. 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 Mm.
Sasa kipindi pale tumekaa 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 tumekaa, lakini kule upande wa pili kule, maanake Nacala kuna Nacala Vela na Nacala Poto.
Mm.
Hii Nacala Vela hii tunakaa sisi ni kidogo kumetulia, lakini kule huku Nacala Poto tunapokaa sisi kumetulia, kule Nacala Vela kule kama Kigamboni na feri vile, kule vita mtindo mmoja.
Mm. Mm. Risasi za ndima tu.
Sasa na ndima mabomu yanapigwa, tunaona kila kitu. Watu kule sometimes wanaogelea wanakimbilia huku wakichachamaa kule mabandini. Tumekaa pale tumekaa tumekaa tumekaa, nilikaa pale kama mwaka. Mara moja nilienda docks kupanda tena meli, nikapigwa nikatolewa paka kucha. Kaona haya mambo haya shakuwa hatari hapa, cha maana nijifunze kuogelea.
Mm. Ogelea.
Nikajifunza kuogelea, nikajua maji vizuri sana. Unaona bwana, ikabidi mimi nikaifuata meli na rafiki yangu mmoja anaitwa Dula, Dula Black.
Mm. Mm.
Shanaelewa? Kafa sasa hivi mwezi huu kazikwa hapa hapa nyumbani, kafa.
Hapa hapa au?
Alikuwa mzaliwa ni wa Chang'ombe, lakini wakawa wamenunua nyumba kule Yombo kule ndio alipofia.
Mm.
Ikabidi mimi na yeye tuogelee, tukaifuata meli moja ya Kimanga inaitwa Antrosi.
Mm.
Kweli tukaenda ile meli tukaipanda. Kesho yake ile meli ilikuwa imeleta tiligu pale, imekaa sana mpaka unajua udischarge yao wenyewe kidogo kidogo, ile meli ilikaa kama mwezi pale.
Mm. Mm.
Sisi tulipoenda kuipanda kesho tu tukaondoka nayo. Katika kuondoka nayo ile meli sisi ikaenda Wamanga, ikaenda wakatutosa baharini.
Mm.
Naambia vipi? Watuambia bwana, ile meli haiendi popote, naenda za KC nasikilizia koli.
Mm.
Kwa hiyo bwana, nyinyi hapa tunakupeni mbao na ufuko huko mbali, hebu angalieni
Darubini.
darubini. Kumbe ni mbali sana. Kabidi sisi tukatoswa, meli hiyo ikaondoka.
Mkapewa mbao.
Tukapewa mbao bwana.
Mbao mbao hii mbao.
Mapipa manne, pipa huku pipa huku pipa huku pipa huku, juu inaekwa chaga, chini inachomewa nondo zile, chaga inakaa juu juu ya ile nondo, muona, na huku juu kuna kwa vinondo fulani vinachomewa katika mapipa ile zile, na inaekwa na mbao.
Mm. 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 Mm.
Nyinyi mnakaa mle sasa mnatizama, mnatizamana.
Maji tu.
Sasa si zile chaga si ziko wazi, maana nyinyi mtavuka kuzito, maji lazima yaingie.
Mm. Ingie
Kwa hiyo kipande hichi chote nakuwa mmekalia maji.
maji.
Sasa ile mbao imetupeleka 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 imetupeleka.
Na chakula mmepewa.
Chakula tumepewa kile chakula chote kile kiliondoka na maji kutoka na bahari nayo kichefuchefu, kila masaa mawili bahari inabadilika.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi inaweza kawa shwari, sasa hivi ikaja viwimbi vimbi kama hivi, baadaye ikaja miwimbi kama gorofa.
Mm.
Umeona mara mnafunikwa. Na yule mwenzangu mimi yule alikuwa kashawahi kufanyiwa kitendo kile, kwa hiyo akanifundisha, bwana, jifunge kamba.
Mm. Mm. Kamba.
Kulikuwa kuna kamba nne huku huku na huku, akaniambia wewe jifunge kamba. Mimi nikajifunga kamba, kutoka na sometime ile linabiduka, alafu usiku unaona inabidi mrudishe tena, mrudi mle ndani.
Mm. Mm. Kwa hiyo kamba ulifunga kama mkanda vile yani.
Ehe, nikaifunga pap vizuri tu, umeona.
Ukafunga pap. Mm. Aha.
Na maana time likipigwa ile likipinduka, kamba ipo.
Mm. Kamba ipo bado inakuja.
Na usiku bahari kubwa pale, umuoni mwenzio pale katika banda pale uoni, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Na maana wewe tena ukishatoropoka basi tena ndio kwisha.
Ndio kuisha tena.
Na bahari sehemu bahari kubwa inakimbia yale maji kama unavyoona mto, lakini ukiyaona huku unaona kama hayatembei, kumbe anakimbia yale kama maji ya mto haya.
Atembei kumbe anaenda mkondo wake.
Nasikia bwana, sisi ilibidi tukaenda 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 kama siku tatu.
Aha.
Mpo kwenye maji.
Tuko katika maji, tuko tushaanza kuoza chini katika nyayo.
Mm. Mm.
Muona na umu katika viganja kwa kushaanza kubambuka.
Kwa viganja. Mm.
Kuna samaki fulani hivi uko kama utelezi hivi, kama jichavichavi, kumbe lile chavichavi bahari liko kama kohozi hivi, ushalijua?
Mm. Mm. Nishajua lile jeupe lile.
Ehe, kumbe lile ni chavichavi bahari.
Mm. Mm.
Sasa linakuwa linafanya hivi tu, maana hilo taa macho huyo hawezi kuiona macho yake, yani lile kama la duara tu, kumbe lile nalo linakufuateni linakufuateni.
Ulione chochote yani kaa linarenda tu.
Sasa mmejibindua nalo likakufuateni hapa hata masaa 4, baadaye linakuja linakunata hapa, likunata hapa, ukilitupa unawashwa hatari ya Mungu, yani mpaka unachanganyikiwa.
Mm. Mm. Kuosha kwake.
Na yale maji si chumvi tena, inakuwa tena pale balaa, unatoka
Mm. Yaani uhondo juu ya uhondo unaongezea hapo.
unatoka machavi chavi yale, kama umetambuliwa na chavi chavi, sio unavyovimba vile, ndio lile linavyokufanya.
Mm.
Unaona hii hatari jamani. Sasa mpaka siku ya tatu tushachoka sasa, unaona bwana, tunakutana na sehemu kuna mwamba kubwa tu unafoka, kuna mama yangu hili likisogea pale si tunakufa sasa.
Ya tatu hiyo. Mm. Mm.
Kumbe yale maji yanavyopiga katika mwamba yanavyorudi huku ndo anatuchukua sisi,
Napeleka.
anatupeleka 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 anatupeleka, mara tunakuja kuona nini? Shipping boat.
Mm.
Shipping boat ile shipping boat, wanaona watu tuko katika mapipa
Mm.
marasha wanavuavua samaki. Unaona bwana, wakaja wale wakaturusha vile vibunduki kama vya samaki vile, inadondokia hapa chu chu, wanatukosa sasa, wanatukosa. Mimi nikamwambia bwana Dula, sikiliza, sisi tunajua kuogelea, ndio watu okoe.
Ni hao ilikuwa nini sasa kwa kuokoa, okay.
Bwana Dula, ile ikidondokea pale inabidi mmoja ajitoshe aivute ile tuje kuifunga hapa. Kweli kuna ingine ikaja kadondokea karibuni, tukaenda yule Dula akaogelea akaenda akaikamata akarudi, tukaifunga sasa pale. Kuifunga kwa wanaivuta wale, wanalivuta yale lile mapipa yale, unaona pale pa kuvuta tumefikia pale, wakatuchukua. Lakini walivyotuchukua tushaoza huku chini, tushabambuka, ngozi ishatoka tena, yaani kushakuwa vidonda tena.
Ngozi yani ishakuwa nyeupe tena. Mm.
Sasa kutokana na yale maji ya chumvi mle kwa usikii. Sasa tulipopanda pale juu ndo unasikia. Umeona maumivu.
Maumivu.
Wale wakatukogesha sisi nini, ugeni wakatupa maji, tukapewa maziwa moto tukanywa.
Mm. Mm.
Tukakaa nao pale kama wiki wale watu wanavua tu.
Mm.
Kumaliza kuvua wale kabidi waondoke, wana sisi ondoka na sisi wakaenda doksi sasa ya Nyambani.
Mm.
Nimeona bwana watu tumeokota baharini na ushahidi wao hapa. Wakaja wanajeshi pia wakatuchukua wakapelekwa katika kambi ya jeshi
Kambi jeshi ya wapi?
ya Nyambani,
Nyambani ndio nchi gani inakuwa?
Mozambiki hiyo.
Mozambiki, okay.
Nyambani. Kaka katika kukaa pale wakatuchukua wakatuleta mjini kituo cha polisi. Sasa kipindi kile miaka ile Mozambiki wanapigana sana vita.
Mm.
Unanielewa? Wametuhojioji nini, tumueleza vizuri meli tulitoka nayo wapi, nakala, jina la meli nini, kila kitu tumeongea. Ikabidi wakatuchukua wale watu wakatuacha pale polisi.
Mm.
Pale polisi ikabidi sisi tuwe tunalala uani, polisi hawataki tulale selo kutokana na hawa sio wezi, sisi sio wezi, kwa wanatulaza sisi uani, lakini tunapikia pikia wale mahabusu chakula na sisi ndo tunakula kula, tuko pale pale uani mle tunacheza cheza nini.
Mm. Mm. Chakula. Mm. Mm.
Tumekaa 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 kama miezi miwili hivi, ikatokea kuruna.
Mm.
Kuruna yale magari kama 200 hivi ndo yanakwenda Maputo sasa, yanakwenda Maputo.
Ya jeshi ya vita ya kama ya UN vile. Maputo. Mm.
Kwa hiyo na sisi tulichukuliwa tukapakizwa mle na askoti vile vile Mozambiki chui mpaka Maputo. Kufika Maputo, yule akatupeleka ubalozini Balozi kipindi kile anaitwa Mwambungu wa Tanzania, anaitwa Mwambungu.
Bozo wapi? Mm. Mambungu.
Mwambungu
Mambungu. Mm.
Mtanzania huyo balozi.
Mm. Mm.
Yule balozi kutupeleka pale, yule bangu bangu kuongea nini kabisa, yule bangu bangu Mozambiki yule aondoki, sisi katuacha pale. Sisi tunachangaa ijioni, sisi tumejua labda atatupeleka hoteli, akatupa juu pale au atatuachia, lakini tunashangaa akatuchukua katupeleka jela.
Mm.
Unaona?
Mm.
Alafu jela yenyewe kipindi kile matatizo ile mbaya.
Mm.
Sasa sisi tuvuka jela mimi tukakutana na Watanzania sasa. Walikuwepo pale Maputo pale.
Mm.
Vipi hapo, yani tuko jela sasa. Tumekaa jela, tukapelekwa jela lingine Machava hilo kubwa hilo.
Mm.
Tukakaa mle na Watanzania wengine wengi tu, wengine wamebaskari.
Miezi mingapi?
Tumekaa kama mwaka hivi. Wengine wanaita
Na maisha ya ndani ya jela sasa ilikuwaje yani?
maisha ndani ya jela, maisha ndani ya jela mle ndani.
Uonevu nini?
Kwa kweli tukapoa tuonewi.
Mm. Mm.
Sema maisha yake yalikuwa magumu sana.
Mm.
Shauri kula ilikuwa ni 100,000, afu siku nyingine vile vile mlo mmoja, na mlo wenyewe ugali wenyewe ndio na ule mchuzi chumvi.
Mm. Mlo mmoja yani. Mm.
Unaona bwana.
Mhm.
Sasa ikaenda ikaenda kutokana mle ndani watu wengi, sometime unakuta ile mnaanza level wawili hapa, selo hili ndio mnaanza kula. Ni selo mingi mle ndani imezunguka, unaweza kukuta selo mbili bwana, chakula kimekwisha, inabidi aje kula kesho tena saa 9 asubuhi, hamna uji hamna nini, saa 9 mpaka kesho saa 9 ugali wenyewe kama kati ya kiganja hapo.
Mm.
Watu tumejikondea kama wadudu, tuko mle ndani. Kabidi sasa siku hiyo ikawa chakula hakuna kama siku nzima, watu mahakamani wapelekwe, shanaelewa bwana.
Mm. Mm.
Ikabidi wa Mozambiki sasa wachachamae, wanaleta noma sasa.
Mm.
Kuleta noma, yule mkubwa wa jela akaona sio tabu, mnataka kukimbia, akaanza kupiga risasi sasa, kaka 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 kapanda kwa juu.
Mm.
Maana hilo ndio jela kubwa sasa Mozambiki. Kaka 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 akaua watu mle kama 18 hivi, shanaelewa.
Mm.
Maana kile watu wale kuvamia ile, bwana jela alikuwa anaitwa Mashayeye.
Masha yeye
Jina lake. Yeye akatokea kwa juu alafu
anamjegeja.
anajegeje.
Na wengi walikuwa Tanzania walikufa au ni wa Mozambiki?
Mtanzania bwana walikufa ni wawili.
Wawili tu. Na unawajua majina yao?
Lakini nawajua vizuri.
Nani nani alikuwa?
Kulikuwa kuna mtu mmoja pale anaitwa Ndumbo,
Ndumbo. Na mwingine
anaitwa nani Abdalla.
Abdalla. Jina la nyumbani hilo. Mm.
Ndio alokufa wabongo wao. Waliokuwa Mozambiki ndio alokufa wengi.
Wengi. Okay.
Wenyewe. Huku na huku ikabidi pale wavamie mpaka nani sasa? Helikopta sasa.
Mm.
Huku na huku ikabidi wavamie hadi Red Cross sasa.
Mm.
Tatizo tena likawa kubwa mpaka na magazeti tena nini nini nini. Au vipi bwana?
Mm.
Pale tena Red Cross ndio kavamia, wakaanza kuleta uji na mkate na mchana ugali fresh tu na maharage.
Mm.
Au vipi bwana?
Mm.
Watu mnakula, ikafanya mipango ya nini na watu kwenda mahakamani.
Mm. Document kutayarishwa.
Na watu pale wakasema bwana, kama wale watu walioiba kuku, sijui waliochungulia choo, sijui walioiba sukari, wizi mdogo mdogo ule, wakae huku.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikamwambia mwenzangu, bwana, ili mambo yashakuwa balaa hapa, huyu Mwambungu wenyewe unaona avyotususa huyu, tumekaa jela humu mwaka mzima sasa hivi, hata siku moja hajakuja. Na sisi tujichanganye pale, tumeiba sukari kwa Watanzania wenzetu wale, si unaona wale wameiba sukari dogs huko, na sisi tukaenda tukajichanganya pale kama na sisi tumeiba sukari, kabidi pale tujaziwe nini nini nini, nini kila kitu bwana, watu waende mahakamani.
Mm. Sukari.
Siku hiyo tunachukuliwa tunapelekwa mahakamani na wale Watanzania wenyewe wale wengine waloiba sukari nini nini, kutoka ndo maisha yenyewe jinsi alivyo.
Mm. Jinsi alivyo.
Kufika kule mahakamani ibidi watu waachiwe kutokana na yale mambo yashakuwa makubwa, inabidi tumeachiwa wote.
Mm.
Kuachiwa wote si hatujui pale, itabidi tuondoke na wale mabwana mpaka sehemu moja inaitwa Strela hapo ndio anapokaa Watanzania hapo, na kuna mabanda kuzo za chakula nini, lakini ndio watu wanapokaa.
Alipokaa.